Ni bora kuliko tiba. CCPmedicine kwa watu wote.
Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu yote.
Mchaka mchaka.
Mchaka. Mchaka mchaka.
Vijana na watoto, mchaka mchaka. Mchaka mchaka.
Naomba kuanzia leo tutambuane kwa salamu ifuatayo. Magonjwa sugu kwa vijana na watoto mwisho leo. Sawa jamani? Magonjwa sugu kwa vijana na watoto mwisho leo. Magonjwa sugu kwa vijana na watoto mwisho leo. Dawa yake ni nini? Mchaka mchaka.
Les richesses qu'on a, n'achète pas la vie, n'achète pas la mort.
Pia tunao wanafunzi wetu, na kwa sababu tumefanyia Kinyerezi, nitahakikisha nitalisimamia hili na tutakuwa mfano na kata nyingine waweze kuiga kwa ajili ya kuwa mchakamchaka kwa wanafunzi. Na kama asubuhi aliyosema ule MC kwamba wanafunzi wa siku hizi unakuta wana pressure, wana kisukari, lakini hatujui kama sio Mwenyezi Mungu. Lakini inawezekana mchakamchaka tumeuacha, hatuna mazoezi, kutoka nyumbani tunaingia darasani. Kwa hiyo mgeni rasmi ni kuahidi nitahakikisha walau asubuhi wanakimbia mchakamchaka, walau hata kwa wiki mara moja au mara mbili.
Naomba kuanzia leo tutambuane kwa salamu ifuatayo. Magonjwa sugu kwa watoto, kwa vijana na watoto mwisho leo. Sawa jamani? Magonjwa sugu kwa vijana na watoto mwisho leo. Magonjwa sugu kwa vijana na watoto mwisho leo. Dawa yake ni nini? Mazoezi. Mchaka mchaka.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu yote. Nishukuru kwanza kwa zoezi hili ambalo limeandaliwa na wadau wetu wa CCPmedicine, na ni zoezi ambalo tunafanya na wenzetu wa elimu. Kwa hiyo watoto, zoezi la mchaka mchaka kama ambavyo amesema mratibu wa kuzuia magonjwa sugu kwa vijana na watoto, tiba ni mchaka mchaka. Watoto mpo? Walimu je?
Tupo.
Kwa hiyo mchaka mchaka daima, mchaka mchaka. Asanteni sana.
Mchaka.
Mchakamchaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee kwa mara nyingine tena kuwakaribisheni wageni wetu wote ambao mmefika mahali hapa, viongozi wote wa chama na serikali, wazazi, wanafunzi, walimu, karibuni tena katika siku hii maalum ambapo tumenuia kufanya uzinduzi rasmi wa Mchakamchaka mashuleni. Naomba nianze kwa kusema kwamba Mchakamchaka mashuleni sio swala la michezo peke yake, lakini asili yake halisi inatokana na swala la ongezeko la magonjwa sugu. Tukiongelea magonjwa sugu tunamaanisha magonjwa ya kisukari, magonjwa ya shinikizo la damu la juu, saratani na magonjwa ya pumu au asthma. Sisi watu wa afya tunaamini kwamba mchakamchaka sio michezo tu, bali ni njia mojawapo ya kugundua watoto wenye shida ili waweze kupatiwa tiba na huduma sahihi kwa wakati.
Ndugu mgeni rasmi, kama benki ya Stanbic na jitihada zetu za kuwawezesha wateja wetu katika mafanikio ya kifedha, tungependa pia kuigusa jamii inayotuzunguka ili tuweze kuona tunasonga mbele kwa pamoja.
Kama huna pumu, kupumua ndo kila kitu. Kama huna pumzi, basi huwezi kufanya kila kitu, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo nimeshukuru sana kuona kwamba mkusanyiko huu umetuhusisha na sisi wadau wa pumu ili kuweza kuwasaidia hasa watoto ambao waathirika wa ugonjwa huu.
Wa sita, Manispaa ya Ilala kwa kushirikiana na taasisi hiyo ya CCPmedicine iliandaa kambi ya upimaji wa afya kwa watoto na vijana katika viwanja hivi vya shule ya Kinyerezi, na kwa bahati nzuri makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ndiye aliyekuwa mgeni rasmi. Ni kweli kambi za upimaji afya na wazi ni nyingi. Elekeza pia na kushauri kwamba wizara yetu ya elimu ihakikishe swala la mchakamchaka linakuwa endelevu na linapewa kipaumbele katika shughuli za kila siku mashuleni.